Maji kweli tulikuwa hatupati. Tulikuwa hatupati maji kwa muda wa miaka, mimi nasema unafika miaka 20.
Maji kila sehemu lazima upate utumie, ukitaka kukoga, ukitaka kukosha vyombo. Kwa hiyo unapokosa maji unakuwa ni usumbufu mkubwa sana.
Kiukweli furaha yetu siku ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, tena nzuri sana, yani hatujapata, yani usingizi hatujapata vizuri, tunataka kukuche ili tuje tutumie maji ya ZAWA.
Napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hasa kwa kutuwekea hii app ya Sema na Rais, kwa sababu sio kila kiongozi ni jasiri.
Nampongeza sana, Allah azidi kumbariki, na kama sheria yetu inaruhusu asiondolewe tena madarakani, abaki yeye mpaka mwisho wa uhai wake, kwa sababu malengo yetu kwa kifupi sote yanafikiwa. Anajali wananchi, hususan tulio chini. Tunaweza kuzungumza chochote, tuko huru, tunaweza kusema shida zetu. Yuko muwazi Mheshimiwa Rais, analia na sisi maskini zaidi.
Habari za wakati huu, ni kukaribishe katika kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefwali, nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo baadhi ya wananchi hao walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kimekuja na utatuzi wa changamoto zao, na hapa tuwasikilize wananchi hao.
Maji kweli tulikuwa hatupati. Tulikuwa hatupati maji kwa muda wa miaka, mimi nasema unafika miaka 20. Hapo nyuma tulikuwa hatupati. Na halafu tulikuja tunapata maji kwa mitambo mengine, lakini ilikuja ZAWA ikachimba ikatuambia na visima hivyo hapo, waliposiku walikuja kuchimba hivyo visima, wakatuambia maji sasa hivi itakuwa kila mtu mtapata, lakini kwa mujibu wa kulipia kwanza. Hapa tulipe kabisa. Kiasi gani sijui, elfu kama 70, na risiti pia nayo mie, na siku nilolipa pia ipo. Wakakaa barazani hapa wakaandika, tukalipa. Naona kama watu wengi hapa tulilipa, tukapata maji yao siku 3-4, maji yakahama, hatupati tena. Watu wengine wakawa wanapata, sisi hatupati, tunahangaika tena, tunahangaika kweli kweli. Bwana hapo akafanya utaratibu, akaweka visima vya maji hapo, tukawa tunaenda kuteka hapo. Si wengine watu wazima hatuna miguu, tunachoka, tunaumwa, tukawa maji tunanunua. Lakini alhamdulillah ndio hivyo hivyo, ukinunua unapata. Tukakaa kitako hapa tunahangaika, tunahangaika, mwisho tena hatupati kabisa, hatuna utaratibu wote, tunakwenda ZAWA. Mimi mwenyewe ZAWA nishafika si mara moja si mara mbili, barua nishachukua kwa sheha nishapeleka si mara moja si mara mbili, lakini ZAWA hawaji wala hawapiti. Tumehangaika tena, tumehangaika kweli kweli kutafuta maji, mpaka katokea kijana wetu hapa akanapitia sijui utaratibu wa aina gani, akanaosema sema huko nje, tunafikiri anahangaika hangaika, sijui ndio mpaka tuambiwe, hatujui anahangaika hangaika hapa.
Kwa upande wangu mie, kwa malalamiko maana yashakuwa mengi kwa mtaani. Kwa hiyo kama mie kidogo nahusiana na masuala ya mitandao, kwa hiyo nikaja kuiona matangazo ya application Sema na Rais, nikaiona, nikaona kwa unaweza kutoa malalamiko. Kwa hiyo nikaona na mie nijaribu kutoa lalamiko langu, kwa sababu kwa mujibu wa habari kuwa habari zinafika mpaka kwa rais. Kwa hiyo nikajaribu kutuma malalamiko yangu, nimetuma just manake we na mimi nimejaribisha kile kitu nione kinafanya kazi hakifanyi kazi. Baada ya kupigiwa simu nikajua kweli kama maombi yanaangaliwa. Mwanzo nikaona yanatumwa just nini tu, lakini baada ya kupigiwa simu nikajua kweli maombi yanafanya kazi, na baada ya kuona maji yanatoka na Utendaji unaendelea. Nikajua kweli application inafanya kazi na kweli na inaangaliwa. Kwa hiyo mpaka hapo kwa zoezi letu lile alhamdulillah limefanikiwa kwa upande hoja kwa maji tumeanza kupata.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kutuondoshea changamoto mbalimbali. Kwanza tulikuwa hatupati maji, tuna shida katika maeneo haya, lakini sasa hivi alhamdulillah maji yanatoka vizuri sana sana sana, tunashukuru.
Kwa kweli maji ya changamoto ilikuwa tunayo mwaka wa 20 unafika. Tuna pana bomba hapo, tumejiunga, tunalipa kwa mwezi 10,000. Kwa hiyo mwezi huo ukipita siku moja tujaipeleka unafungiwa mfereji. Maji ndio changamoto ilipoanzia hapo. Nasema sikini hali kama hiyo, mwezi mmoja umepita unafungiwa na maji ndio kila kitu.
Kwa kweli tulikuwa tunahangaika huko nyuma, ukaja mfumo wa msikitini wa kisima, tukawa tunachota kwa mwezi shilingi 10,000.
Changamoto ya maji ipo kubwa sana katika sehemu yetu. Nilizungumza mfumo wa Sema na Rais kutokana na shida iliyokuwepo ya maji. Nilikuja nyumbani nikaona wazee wanalalamika kuhusu masuala ya maji. Kwa hiyo na mimi sina jinsi, nikaona niseme na rais ili tutatue hili tatizo la maji. Sio sisi tu, mtaa mzima wanalalamika kuhusu maji, kwamba maji ya ZAWA hayajafika jimbo la Mtopepo. Sababu ilikuwa shida ya maji. Maji yalikuwepo ndiyo, lakini maji yalikuwepo ni ya kisima, na kisima yenyewe kama tumeunga mifereji. Kwa hiyo kisima yenyewe kama hujalipia shilingi 10,000 unakatiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ni kwa mtaa wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa mpaka sasa maji yanapatikana. Kiukweli furaha yetu siku ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, tena nzuri sana. Yani hatujapata, yani usingizi hatujapata vizuri, tunataka kukuche ili tuje tutumie maji ya ZAWA. Kwa hiyo furaha yetu ilikuwa kubwa sana, na maji ilikuwa muda wote yanatoka, saa 24 maji tunayapata, na wala hakuna complain yoyote. Sijui kwamba ikishafika siku ya siku tena uje ugonge shilingi 10,000, hapana. Na lile tatizo limeondoka kiukweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana sana kwa jitihada zake kwa kuturahisishia huu mfumo wa Sema na Rais.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maji ya ZAWA. Miaka mingi tulikuwa hatunalia kilo cha maji, lakini sasa hivi tunamshukuru Allah, Mwenyezi Mungu kampa uwezo, kampa na nguvu. Si haba, tunashukuru maji tunao muda wote tunakoga na muda wote tunatumia, tunafua kwa raha zetu.
Changamoto yetu sisi ilikuwa ni maji, kukosekana kwa maji. Kuna kipindi cha nyuma tulikosa maji, na hisi ndo kwa ile kutengenezwa njia pale, alafu yale mabomba bomba wakakata, ikawa tena maji. Tulipoanza kukosa maji tulikuwa tunapata shida nyingi, kwa sababu maji ni muhimu sana kama tunavyojua. Maji kila sehemu lazima upate utumie, ukitaka kukoga, ukitaka kuosha vyombo. Kwa hiyo unapokosa maji unakuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo unahangaika na madoo, kwenda kuhangaika kuchota maji mara visimani. Kwa hiyo unakuta unasumbuka sana. Ndio nikaona bora nitumie hii hapo ili niweze kunirahisishia niweze kupata maji kwa urahisi. Hii hapo nilipata kipindi kile cha shamra shamra zile. Sema na Rais, Rais akasema kaweka app ya kuwa Sema na Rais, kuwa na lalamiko lolote unaweza kumtumia, kuwa na maoni, ushauri. Na mimi nikaona ni vyema niitumie hii. Ni watu wengi ambao tulikuwa tunakosa maji kwa hapa mtaani kwetu, yani hichi kiambo kizima tulikuwa tunakosa maji. Lakini baada ya mimi kutumia huu mfumo wa Sema na Rais, basi kila kitu kiliwezekana. Maji tuliweza kupata na sote sasa hivi tunanufaika na maji. Hakuna mtu kumuona anahangaika labda na ndoo, anahangaika huku kule. Kila mtu maji yako nyumbani kwake anakinga, hamna kuhangaika. Napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hasa kwa kutuwekea hii app ya Sema na Rais. Kwa sababu sio kila kiongozi ni jasiri na anaweza kuweka majukumu yake kwa uzuri zaidi. Yani anaonesha kuwa yeye ni mweledi.
Kwa hiyo kuweka hii hapo ya Sema na Rais, yani katufanyia jambo zuri sana wananchi. Tumshukuru tu kikweli, maua yake apewe.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji kipindi ambacho kulikuwa kuna ujenzi wa barabara Jumbe. Maji yalikuwa hayatoi kabisa, tumekatiwa maji. Kwa hiyo njia ambayo tulikuwa tunapata maji kwa kweli haikuwa nzuri, kwa sababu tulikuwa tunaenda kugonga kwenye mageti, tunaomba maji kwenye nyumba za watu, ambapo mwisho inakuwa kero, si kitu kizuri. Kwa hiyo nilivyoona hali hii, na tuna watoto wachanga, tuna mahitaji mengi hususan kina mama, hali hii ikawa hairidhishi, nikaamua kuingia kwenye programu yetu ya Sema na Rais. Nilipoingia kule nikatuma lalamiko langu kwamba mpaka sasa hivi jamani, tuna watoto wachanga na tumekatiwa maji, ujenzi wa barabara huu haujui utaisha lini na maji mpaka sasa hivi hatupati. Kwa hiyo namshukuru Allah, alhamdulillah, tukakaa kama siku tatu maji yakawa yamerudishwa, na nikapigiwa simu na wahusika wawakilishi wa Sema na Rais, wakaniuliza, wakanifuatilia kwamba maji tayari tumeyapata, ni kweli nithibitishe? Nikathibitisha kwamba kweli tumepata maji. Nikakaa kama wiki mbili nyingine, nikapigiwa simu na mwakilishi mwingine wa Sema na Rais, akatuuliza kwamba tayari maji yamerudi, nikamthibitishia kwamba maji yamerudi. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, tumefanikiwa swala la maji kupitia programu hii ya Sema na Rais. Nilisikia wananchi wenzangu tu wanaizungumzia hiyo program, tumefanikiwa, wengi wanazungumzia kwamba tumetuma kwa Sema na Rais, Rais katusaidia, tumepigiwa simu. Kwa hiyo na mimi nikashawishika, nikaangalia kwenye simu nikaona, na mimi nikafanya, na mimi nikajaribu, na Mwenyezi Mungu alhamdulillah kaniitikia. Kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi kwa wananchi. Kwa kifupi, waliokuwa na wahanga ni wengi, malalamiko ni mengi, lakini wengine kwa kifupi hawajui wende wapi. Kwa hiyo mimi najichukulia kama na mimi ni mwanajamii, ni kiongozi katika jamii, maana mwalimu popote anakuwa yeye mwalimu ni kiongozi, ni kama mama. Kwa hiyo nikabeba nafasi hii kuingia katika program na Rais, na tumenufaika wote, kwa sababu sasa hivi hakuna anayepiga kelele kuhusu maji baada ya kusaidiwa na program ya Sema na Rais. Kwanza Mheshimiwa Rais nampa pongezi za dhati, nampongeza sana, Allah azidi kumbariki, na kama sheria yetu inaruhusu asiondolewe tena madarakani, abaki yeye mpaka mwisho wa uhai wake, kwa sababu malengo yetu kwa kifupi sote yanafikiwa. Anajali wananchi, hususan tulio chini. Tunaweza kuzungumza chochote, tuko huru, tunaweza kusema shida zetu. Yuko muwazi Mheshimiwa Rais, analia na sisi maskini zaidi. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais azidi kutuangalia kwa jicho la huruma. Tunampa asante sana na hongera, na azidi kupaza sauti yake, na azidi kusimama na wawakilishi wake, wazidi kutusimamia kuhusu hili. Asanteni sana, hongereni sana na wawakilishi wake nyote na Mheshimiwa Rais pamoja.
Tulipata changamoto ya kutokosa maji, I mean kukosa maji kwenye hii shehia yetu kwa baadhi ya nyumba, na sisi tunategemea maji ya ZAWA. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu kwenda kuchukua maji mara msikitini, mara wapi, mara wapi. Kwa hiyo baadhi ya watu wa hapa shehia walitoka wakaenda ZAWA, wakaelezea situation iliyokuweko. ZAWA waliwaambia kama kuna marekebisho, baadaye wakaambia labda kuna bomba imepasuka. Lakini mimi nikahisi kama tunachelewa kwa sababu ilikuwa tunahitaji maji kwa haraka. Kwa hiyo situation niliyochukua mimi ni kuchukua simu yangu, nilisikia kama kulikuwa kuna application ya kusema na rais, nikaidownload hiyo application, nikafanya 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 mpaka nikapata kutuma kwa email. Message yangu ikaenda, lakini ilichelewa kidogo kwa sababu itakuwa watu wengi walikuwa wanatuma message. Lakini alhamdulillah after one week maji yalitoka. Kwa hiyo baadaye pia wakanipigia simu Sema na Rais na wakaniuliza kama vipi maji yametoka au la. Nikamwambia kama maji sasa hivi tunapata alhamdulillah. Kwa hiyo nimepata kujua yani kama hii application inafuatiliwa, inazungumziwa vizuri na isitoshe inashughulikiwa. Tunamshukuru Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuturahisishia hii program kwa kutupatia maji tena.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, basi nikukumbushe kipindi hewani Sema na Rais. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukamsikilize mkurugenzi operation ufundi mamlaka ya maji Zanzibar, ndugu Hassan Hamisi Hassan, jinsi walivyotatua changamoto za wananchi hao.
SNR kupitia kuanzishwa kwake, ZAWA imefaidika kwa namna mbalimbali. Miongoni mwa faida hizo, kama ni taasisi husika kuwafikishia wananchi huduma ya maji, ZAWA ilikuwa inashindwa kupata taarifa eneo gani lina changamoto ya maji, lakini pia ni wapi kwenye usahihi wa hayo ambayo wanayazungumza. SNR baada ya kuanzishwa kwake, ZAWA imeweza kuona sasa uhalisia wa maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanalalamikiwa kuhusiana na upungufu, ukosefu, lakini pia kutokuwepo kwa miundombinu ya bomba au mitandao ya maji katika maeneo hayo. Malalamiko yalifika mingi na kwa hatua kubwa tumezichukua katika kuyatatua hayo. Miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yanalalamikiwa sana ni maeneo ya kwa upande wa mjini ikiwemo Kikwajuni, Mtopepo kwa wilaya mjini Magharibi, kwa mjini Magharibi, lakini pia Jumbi, kwa upande wa Fumba. Maeneo haya yote yalikuwa na muda mrefu katika malalamiko ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Mamlaka ya maji, jitihada ambazo imechukua: moja, kuongeza uzalishaji kutoka kwenye vyanzo vya maji ambavyo ni Bumbwisudi. Vyanzo hivi kwa wakati ule vilikuwa ni vichache vinavyotoa huduma au vinavyozalisha huduma ya maji. Vilikuwa ni vitatu, lakini baada ya kupata pampu mbalimbali kupitia mradi wa Uviko, lakini pia kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais kutupatia pampu 195, kwa hiyo zikasaidia katika yale maeneo ambayo visima vina ukosefu wa pampu kurudisha huduma, ambapo sasa uongezekaji wa huduma ya uzalishaji wa maji kutoka kwenye visima hivyo umeongezeka na kufikia kwa wastani wa asilimia usiopungua 60 kutoka kwenye visima hivyo mpaka kwenye matangi, pamoja na kusambaza kwa wananchi. Maji yanapozalishwa ndipo yanapokwenda kwa wananchi. Manake upatikanaji wa huduma ya maji inategemea na uwepo wa visima, ambapo visima hivyo vitaweza kutoa maji kutokana na pampu na kuweza kufika kwa wananchi. Kwa hiyo visima kuongezeka kwake na ongezeko la huduma ya maji nalo pia linaimarika. Mimi binafsi napokea simu kutoka kwa viongozi, watu mbalimbali. Napopata taarifa, nachukua jitihada za kulifanyia kazi haraka. Lengo ni kutatua lile ambalo limezungumzwa na mwananchi, naye aendelee na juhudi za kufanya kazi nyingine katika kumletea maendeleo ya kiuchumi katika maisha yake ya kila siku. Kwa tunapopokea taarifa, tunatafuta wananchi ambao wameleta hizo taarifa, tunafanya jitihada za kutatua changamoto hizo. Kwa mfano Mtopepo, Plani ilikuwepo muda mrefu sana ya kwamba lile eneo ni kupeleka huduma ya maji ili kupunguza shida ambayo wanailalamikia. Welezo pana matangi matatu. Moja ni la duara ambalo linatumia maji pia katika kuleta maji mjini. Sasa kama ni idara husika ambayo ni ya ufundi, ikaona tayari kuna wingi wa kutosha wa maji kuyaleta mjini kupitia tangi la Welezo lenye ujazo wa milioni 8. Hili tangi moja ambalo lenye uwezo wa milioni 2.5 tulitengenezee njia ya kupeleka maji sasa maeneo ambayo ya Mtopepo ili kuweza kupeleka huduma ya maji kutokana na kwamba washasafa muda mrefu bila huduma ya maji. Kwa baada ya kuliona hilo, tukakaa tukafikiria njia gani ya kufanya. Tukalaza mtandao mpya, tukaupeleka mpaka eneo lenye kulalamikiwa kutokana na huduma ya maji kuwa haipo. Kwa upande wa Kikwajuni, kwa upande wa Kiponda vile vile nako tulichokifanya manake ni uzalishaji wa maji wa kutosha kupitia visima ambavyo vilikuwa vina maji muda mrefu. Lakini pia tumebadilisha line za maji kwa lengo la kupunguza ile mivujo ambayo inatokea mara kwa mara kwenye laini za zamani. Sasa maboresho hayo yamepelekea huduma ya maji kwa maeneo Kikwajuni, Kiponda na maeneo mengine ya mjini kuimarika na kuweza wananchi kufaidika na huduma ya maji safi na salama. Wananchi kama tunavyofahamu, wao ndo wenye nchi, nikiwemo mimi na wengine wote waliokuwepo katika nchi hii. Kupeleka malalamiko kwenye SNR nia ni nzuri na ni sahihi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka hizi changamoto zitatuke kwa muda mfupi kwa taasisi husika. Kwa hiyo kupeleka kule, manake tayari unaisaidia serikali kuweza kufanya na kutekeleza wajibu wake kwa uharaka zaidi. Lengo ni lile lile moja, kwamba wananchi waondekane na ukosefu wa huduma ya maji ili waendelee na harakati zao za kujipatia kipato na kukuza uchumi wa nchi. Mfumo umerahisisha katika utendaji wetu wa kazi kwa kuweza kupata taarifa sahihi na kwa muhusika sahihi wa eneo sahihi na kuweza kulitatua ndani ya muda sahihi.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi cha Sema na Rais hakina la ziada. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi au kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia nikutakia heri ya shamra shamra ya miaka 60 ya sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo. Jina langu ni Ishra Sefuali.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa 5 kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake.